Gadi huwezi kuikuta
Win, yeye win.
hii.
Gadi ana mtoto wake mmoja anapenda Yanga, yeye anamlazimisha kuitukua Simba.
Kwa Gadi huwezi kuikuta. Usilazimishe Gadi, usilazimishe, unapata dhambi kwa Mungu.
Yule mtoto mimi siku ananiambia baba, Muba twende tukaangalie mdaa Mayele huko. Kabla twende. Mimi napenda kweli Yanga, baba twende nilazimisha. Mtoto mpaka anatia huruma.
Katibu wa tawi la Yanga Chanika.
Jina naitwa Salumu Mfunga Tizini, katibu mkuu wa tawi la Yanga Mshikamano Chanika.
Hii ni jezi ya Brazil.
Pale mbele tunasema wape salam.
Hebu ngoja tuone kule kwanza kabla ya hiyo wape salamu.
Yaani sinaga nguo nyingine yoyote ya kuendea kazini.
Jamani, zote ameamua zitandaze chini.
Wewe hizo ni za utopolo.
Nasemaje? Sinaga nguo nyekundu ya aina yoyote nyumbani kwangu.
Ndugu yangu, mbona sasa unazichafua kwa kuzitandaza chini huko?
Uzuri wake nina dobi nyumbani. Sina shaka.
Atazifua.
Atafua wakati wote. Yaani mimi sina, yaani ile nguo, yaani bora nivae nguo yoyote lakini iwe na njano na kijani.
Na zinanukia perfume hatari.
Nyingine mimi sina. Hapa nyumbani kwangu.
Nyumbani kumenoga.
Nyumbani kwangu mimi sinaga hivyo vitu.
Nyumbani kumenoga mtazamaji. Ameamua hiyo iko vizuri, umeigeuza.
Watu Yanga ikifungwa wale watu wanaumia kama wanaumia kweli, watu wanaumia.
Macho yenyewe na mashaka. Sinaga mimi. Yaani mimi sinaga kabisa kabisa nguo nyingine ya Simba. Nguo nyekundu nyumbani kwangu mimi sinaga. Utanikuta nina nguo nyeupe basi vest.
Lakini nyingine zote
Ndio unavyoona hivyo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi.
Jumapili.
Hapa Jumapili.
Jumapili.
Shanyelewa bwana. Yaani ndio huwa napangiliaga hivyo.
Sio mchezo.
Alafu na hapo kama ulivyoona hapo kwenye kamba balaa tupu.
Kwenye kamba. Kamba imependeza.
Sisi ndo gongo wazi. Sisi ndo gongo wazi.
Kwa hiyo nyewe ndio gongo wazi.
Sisi ndo gongo wazi. Sisi ndo kiboko. Ukitaka kujua kama sisi kiboko, subiri tarehe 16 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Kuna nini?
Ujui eh? Kamuulize Karia. Wewe muulize Karia. Kuna nini tarehe 16?
Tushapeleka barua uchumba tayari.
Sisi tunataka mtupigie makofi. Mmejipanga huku na huku, wanaume tunapita mnatupigia makofi. Na ngao letu hilo. Dar es Salaam Yanga Afrika gongo wazi.
Blender, waliita blender. Na blender letu tunapita nayo pale pale.
Wacha waite blender, wacha waite kikombe. Lakini sisi tunasema tumechukua kombe. Sisi ndio mabingwa miaka huo. Mwaka jana 28, huu 29 huu.
Huu 29, 29.
Gadi unasemaje? Huu wa 29.
Unabisha.
Alafu mmefanya nini sasa?
Unabisha?
Ujui?
Mwaka 29 umefanya nini?
Kwanza kubali basi.
Ujui?
Hata Kenya hujafika.
Ujui?
Kenya.
Kama katika dini mimi Adam we Hawa, nimekutolea katika ubavu wangu hapa wewe. Mimi nimezaliwa 35 1900, we 36. Umetoka kwenye ubavu wangu kama mtoto wake we Hawa, mi Adam.
Simba huyo.
Usi hawa.
Simba Hawa. Dar es Salaam Young Africa Adam, nimekutolea hapa kwenye ubavu wangu wa kushoto.
Wana Simba mmeipata hiyo?
Ameipata hiyo, wanadanganywa na bilioni 20, bilioni 20. Iko wapi?
Sasa hivi mwanaume yupo South Africa.
Iko wapi bilioni 20 mlioiweka?
Akija hapa anaivizia bilioni 2 ya mechi za siku wiki mbili.
Anakuala atakuala.
Akishaipata hii South Africa.
Anakuja na kwala chake hapa anaondoka zake mtoto wa Kihindi. Sisi tuna watoto wa Kisomanga na watoto wa Kiarabu. Wewe dunia nzima huwezi kukuta kiongozi wa soka Muhindi.
Hawezi.
Hamna.
Muhindi kiongozi wa cricket.
Hamna. Cricket sawa.
Muhindi kiongozi wa cricket.
Kama una South Africa ukachukuliwa na nani
Hao wengine?
Muhindi kiongozi wa cricket.
kamchukua Mo yule rais wa Saudi.
Mwarabu, wewe ukisikia Manchester United ya sasa hivi inahitajika na Mwarabu.
Yule ndo kiongozi wa uchumi.
Manchester City imechukuliwa na Mwarabu. Unakuja tena Newcastle imechukuliwa na Mwarabu. Sasa hivi PSG ipo na Mwarabu. Mwarabu mzungu ndo mwenye shughuli yake, hakuna Muhindi. Muhindi mchezo wake cricket. Gadi hujui kama Muhindi mchezo wake cricket. Pamoja na Songi kina Vitabachan.
Amesema hawazungumzi yule kule mwana Simba.
Atazungumza mwenyewe.
Anaumwa jino leo.
Mwana Simba anaumwa jino ametulia.
Muhindi mhujumu uchumi.
Mzee wa tatu, mbona umejificha huko?
Baada ya kuona kamba imejaa amechanganyikiwa kabisa.
Lazima changanyikiwe.
Mzee wa tatu.
Lazima changanyikiwe. Familia yangu watoto 6, watoto 4, baba na mama 5 6. Huo ndo mzigo robo ya chumba huo.
Alafu mwangalie Mwarabu yule kajificha, anaona aibu.
Mwarabu gani?
Mwarabu wewe
Kule kwenye
Hey,
umesema jezi unayo ipo
nyota.
Kakali.
ndani nyekundu.
usiniambie Mwarabu kaenda kujificha.
Yule pale kajificha
Anatoa taulo.
Umetuletea hicho kitu.
anachungulia, anaona aibu. Nenda akamchukua kule kule.
Mwarabu kajificha.
Na yule pale anaona aibu.
Umesema nyekundu ipo, natoa taulo.
Mwarabu kaenda kujificha kule na shabiki mwenzie yule pale ametulia, yuko bize na simu.
Taulo ile au nani kujifutiaje Gadi unajuta leo kutoka ujumbe hapo.
Sijajificha, nasema nazi haishindani na jiwe, ikishindana na jiwe umri wake umekwisha. Punda na punda wakipigana zinaumia nini? Sema nyasi. Mwisho wa maji ni tope. Kupima maji kwa futi huko ni kujiumbua.
Eh?
Kupima maji kwa futi huko ni kujiumbua.
Eh.
Sasa baje nani futi nani?
Sasa ndo utajua wewe sasa hapo.
Utaelewa sasa.
Wewe ndo utajua wewe maji ni nani, futi ni nani. Naza sindani najua hata siku moja kushindana na jiwe ndio umri wake umekwisha. Punda mwenzake punda, bata mwenzake bata, kuku mwenzake kuku, binadamu mwenzake binadamu.
Eh?
Imeisha hiyo.
Kinyume nyume mwenzake Mwarabu. Mwenzake Mwarabu.
Kwanza wewe Mwarabu wewe unacheka wenzio, wewe si Mwarabu wewe. Wewe Simba.
Turudi kwako kiongozi, bado unahitaji wanachama?
Kwa nafasi ambayo kama viongozi walivyotuagiza, lazima wingi wa wanachama unahitajika sana, kwa sababu Yanga
Ndio utambulisho vizuri bana.
Njoo wewe mwenyewe.
inategemea wanachama.
Njoo, njoo hapa.
Sasa
Njoo hapa.
Njoo huku.
ngazi
Njoo.
Ng'ombe.
tumetumwa sisi watoto wa matawi tujaze wanachama wengi ili tuje na tuwe na mtaji.
Njoo mumiani. Njoo mara moja.
Gadi huyu hapa huyu.
Kwa hiyo cha msingi nawaambia wanachanika wote, majirani, wakazi wa Chanika na maeneo mengine, tawi letu la Mshikamano bado linahitaji wanachama wengi, kwa sababu hadi hivi sasa ninavyozungumza tuna wanachama 135 ambao wao wameshapata kadi kwa mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo tunahitaji wanachama wengine waje, na wale wanaotaka ushabiki pia pale fomu tunazo, wanahitaji wanachama pale fomu ofisini zipo. Ni hayo tu machache, lakini bado tunahitaji nguvu ya wanachama tuistawishe tawi letu la Mshikamano Chanika.
Kiongozi, unasemaje hapo? Una nyongeza gani katika hilo?
Mimi nyongeza yangu ni kwamba kama nilivyosema tuna wanachama 135 lakini hawatoshi. Kata ya Chanika kuna matawi mengi ambayo bado hayajafikia sifa ya kuwa na tawi. Kwa hiyo kwa umoja wetu kama hawajafikia basi kuna uwezekano, kama kuna uwezekano wowote katika hayo matawi mengine ya wanachama, kwa upendo na furaha waje Mshikamano Chanika ili tuweze kutengeneza nguvu pale. Tukiwa na wanachama 500 600 inaleta raha zaidi katika tawi moja, kama kule bado hawajafikia zile sifa za kujiunga. Lakini lingine ni kwamba hata kama hawajafikia sifa za kujiunga, tunaomba tushirikiane kipindi ambacho tunacheza mechi taifa, basi tushirikiane kwenye masuala ya misafara ya kuelekea taifa, tusio wanyonge sana. Tawi moja la Mshikamano Chanika tu linatoka linakwenda taifa linarudi, na hayo matawi mengine aje. Wanachama wengine wote, mpenzi na nani, anaposikia siku mechi inachezwa aje Chanika mwisho, Mshikamano Chanika, au nane na wahusika pale. Atakata tiketi ni bei rahisi, unakwenda na basi unarudi na basi nyumbani kwako bila shida yoyote, kuliko ukatoka na madaladala na nini ukaenda kule ukatafuta daladala nyingine ukarudi. Njoo Mshikamano Chanika pale kwa wingi, uwe mwanachama uwe mpenzi, njoo. Unataka kwenda kuwaona Yanga wako, njoo mwisho muone Chanika Msumbiji, watakuelekeza pale pana tawi linasifika linajulikana.
Chanika Msumbiji.
Kwa hiyo tushikamane kwenye hilo, tuwe wamoja kwa kata ya Chanika ili tuweze kutengeneza, ili tuweze kuzidi watu wote katika wilaya ya Ilala.
Mamjumbe, tuhitimishe, kuna wanawake wanaokutazama, unawaambia nini?
Mimi naambia wanawake wenzangu wasio waoga. Wanawake sasa hivi muona rais wetu mwanamke. Kwa hiyo kimbelembele tuwe mbele wanawake, tutoke. Ni hivyo tu.
Wasiogope.
Wasiogope.
Anasema jino linauma, anaogopa kuongea baada ya kuona jezi amechanganyikiwa.
Hamna, mimi mwana Yanga.
Jino bado linauma. Pole sana.
Asante sana.
Ehe, naona waambia nini vijana?
Mimi sina maneno, kama unavyoona Yanga inafaa vizuri. Tutaendelea kushangilia na tutaendelea kusherehekea.
Muba.
Mimi furaha tu kwangu, nilie na mlilia nani?
Mbona waulizi mara ya kwanza kuingia robo finali ilikuwa mwaka gani?
Wewe na kuhusu nini?
Wewe nakuhusu nini?
Mbona waulizi?
Wewe mbona umekaa pembeni?
Wewe mara ya kwanza
Inakuhusu nini?
Kelele nyingi.
kwani wewe mara ya mwisho kurudi kinyume nyume lini?
Juzi jana ndo umeingia.
Hakuna bingwa robo finali wewe.
Wewe mara ya mwisho kurudi kinyume nyume lini?
Na muulize mara mwisho kumfunga Mwarabu kwake mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwarabu
Umemfunga wapi?
Kwake sio kumfunga Mwarabu.
Yaani nyie kazi yenu tumemfunga Nkana mwezi.
Mbona mjibu swali langu bwana?
Tumemfunga Al Ahly mwezi kachukua kombe.
Na kamfunga hapa, kamfunga kwake.
Basi mtazamaji, hapa ni Chanika, nikurudishe tena kwenye hizi jezi. Kamba imejaa jezi kwa mama mjumbe hapa na baba mjumbe Chanika.
Msumbiji wa Masai wawili.
Msumbiji huku Chanika, Msumbiji, Masai wawili. Kwa hiyo sipati chochote hapa.
Hakuna zawadi yoyote mnayonipa jamani nyumba hii?
Safari ijayo. Wewe Simba.
Mimi sina timu.
Sio kweli.
Kwa zawadi sipati.
Tuambie timu yako.
Mwarabu unasemaje huko ndugu yangu?
Nipo mimi, sina wasiwasi wowote.
Umeona kamba hii?
Shindani na jiwe.
Ndio nishakwambia nazi kwamba ishindani na jiwe, na jiwe umri wake umekwisha dada.
Hiyo tu inatosha.